Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jina naitwa Idd Issa Ramadhani maarufu kama Idd Kahawa, ni mwenyekiti wa kata ya Itebura chama cha NCCR Mageuzi. Leo tarehe 22 mwezi wa 5 2023 tumeamua kwa pamoja kama viongozi wa chama cha NCCR Mageuzi pamoja na wanachama, baada ya kukaa katika vikao mbalimbali kutafakari na kufuatilia mwenendo mzima wa chama cha NCCR Mageuzi tulikotoka na hapa tulipofika. Kwa ujumla wake tumegundua kwamba chama cha NCCR Mageuzi mpaka sasa hivi kimeshapoteza mwelekeo, kwa sababu leo tunapozungumza taifa kumekuwa na mpasuko mkubwa ambao hatujui lini utakuja kuungana na kuwa kitu kimoja. Leo kuna wenyeviti wa taifa wawili, kuna makamu wa taifa wawili, kuna makatibu wakuu wawili, kamati kuu mbili, halmashauri kuu mbili, kitu ambacho kwa mujibu wa utaratibu wa uendeshi wa vyama vya siasa chama hichi kimeenda kupoteza dira na mwelekeo wake. Sisi kama wanaharakati za siasa kwa umoja, baada ya vikao mbalimbali tumeamua kwa umoja wetu kwamba sasa kuna kila sababu ya kuhama NCCR Mageuzi na kuhamia chama cha CHADEMA, kwani ndicho chama ambacho mpaka leo kinaonekana kipo katika mstari wa mbele kuleta ukombozi wa kweli katika demokrasia na ndio kinapigania haki za kiutawala kupitia vyama vingi. Hivyo basi leo hii kwa umoja wetu jumla mpaka sasa tumeorodhesha wanachama 280 ambao kwa mujibu wa utaratibu leo wanahamia chama cha CHADEMA. Kutokana na upungufu wa wanaosajili kadi za chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kuwa zinatoa kidigitali, leo hii watakapokea kadi watu wachache, lakini kwa niaba ya walio wengi na chama kimeahidi kumwacha mtu wa IT akiendelea kusajili na kutoa kadi kwa wanachama wote mpaka watakapokuwa wametimia. Lakini si hapa tu, kata ya Mganza, kata ya Mtego, zoezi hili pia linaendelea. Hivyo tunatoa wito kwa wanachama wote waliokuwa NCCR Mageuzi, kama bado tunataka harakati za kisiasa, wote kwa pamoja tuhamie chama cha CHADEMA. Kwa ujumla wake wanachama wa chama cha NCCR Mageuzi katika kata ya Nguruka na Itebura wako zaidi ya 2000 na kidogo. Na kwa kuwa tumeendesha vikao halali vya kichama, sio maamuzi ya mtu mmoja, ni vikao halali vya kichama kutazama mwenendo mzima wa chama chetu na hatimaye kufikia maamuzi. Ni matarajio yangu hatua kwa hatua wanachama wote watahamia CHADEMA. Kwanza tunaenda kuwa wanachama waaminifu, lakini tutakuwa watiifu wa chama cha CHADEMA, tutafuata sera za chama cha CHADEMA na tutahakikisha kwamba tunapambana na kupigania CHADEMA inashinda kuanzia vitongoji, vijiji, kata pamoja na ubunge, na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanatoa kura nyingi nyingi sana za urais katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2025.
Wetu, ungeni mkono juhudi ya Rais.
Naitwa Gerard Alexander Lugija, ni mkazi na mwenyeji wa Nguruka.
Ukikata kadi unakulipa ada ya wanachama shilingi 2500 kwa mwaka.
Sisi tumekuwa kwenye harakati za siasa, nafikiri toka mfumo wa vyama vingi vya siasa vinaanza nchini.
Umemfanya Freeman Aikael Mbowe, kamanda wa anga, afike Tunduma akupokee vyeti kwa taifa.
Tumepita na vyama vingi, lakini tumekuwa na NCCR Mageuzi hapa ambayo tumeshinda vijiji, vitongoji, udiwani hadi ubunge, tena kwa wabunge wawili ambao wa kwanza alikuwa anaitwa Kifu Gulamu Hussein na mwingine David Zakaria Kafulila, wote wameshinda.
Makamanda Peoples, Peoples, tunyoshe mkono juu kama mmenielewa. Nguruka, fanyeni mkono juu kama mmenielewa. Peoples, asanteni sana. People. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sasa nimlete naibu katibu mkuu wa Zanzibar ndugu Salum Mwalimu aweze kuwasalimia na hatimaye atamnyanyua mwenyekiti kwa ajili ya hotuba.
Lakini kwa nini leo tumeamua kuja CHADEMA? Leo tumeamua kujiunga CHADEMA kwa sababu ukiangalia harakati za siasa katika taifa hili, ni CHADEMA ambacho ndio chama unaona ni mbadala wa CCM.
Ndugu Mwalimu, tafadhali karibu.
Yaani chama ambacho kinaweza kaongoza watu ni CHADEMA. Ukiangalia vyama vingine vyote katika nchi hii havionyeshi nia ya dhati kwamba hii vyama vina nia ya kumkomboa Tanzania.
Nguruka safi. Nguruka mko poa? Tuko poa. Hebu kama tuko poa nyosha mkono juu tuonane kwanza.
Kwa hiyo sisi kwa pamoja Nguruka, watu wameamua kwa pamoja, kama unavyoona umma huu wenyewe umeamua kwa hiari yao wenyewe kwamba wajiunge na chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwenda kuunga juhudi kwenye chama hicho kukitia nguvu endapo kitafanya mapambano yake hasa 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 kwenye swala ishu kubwa ya katiba.
Hebu nataka nione kama wale ambao tuko poa mkono juu. Ni kweli naona tuko poa. Sasa ndugu zangu wa Nguruka, mimi ninaitwa Salum Mwalimu, ni naibu katibu mkuu wa chama Zanzibar, na nilipita Nguruka mara kadhaa, na mara ya mwisho ilikuwa ni wakati wa uchaguzi mkuu nilipokuwa ninagombea nafasi ya umakamu wa rais mwaka 2020.
Nchi hii ina shida sana kwenye ishu ya katiba. Kwa vyama vyote vimeshindwa kusimama kwenye jambo la katiba, ila CHADEMA wameamua kusimama wao kwenye jambo la katiba.
Sasa nikiangalia muda,
Kwa tukaona sisi kuna sababu muhimu sana kwenda kujiunga na chama hiki ili tufanyaje kulikomboa taifa hili ambalo tunaliona kabisa kabila CHADEMA haliwezi kukomboka.
ninaona muda umetutupa mkono kweli kweli. Tukitoka hapa tunaelekea Kalya, tukitoka Kalya tuna mkutano.
Nimepanda mbegu leo.
Mbegu ilishapandwa, nimekuja kuinyunyuzia maji tu, ili sasa unganeni, ingieni kwenye hili chama kubwa tukaliimarishe. Kila mwana NCCR aje CHADEMA ana nafasi yake katika kazi hii ya Mungu. Sawa sawa. Kunja ngumi Mbowe wake. Kunja babu, kunja kunja mzee wangu.
Kujiunga na CHADEMA leo kuimarisha jeshi la CHADEMA la mageuzi na mabadiliko. Nitaomba kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, wako wengi, wako takriban watu 100 na kitu ambao wamesajiliwa, wengine uzalishaji wa kadi zao unaendelea, wengine kadi zao tayari. Nimeona nichukue angalau watano ili iwe kama kielelezo cha kuwapokea wale wengine wote. Kwa hiyo nitaomba nitaje jina la mmoja mmoja ili uweze kufika hapa na kuchukua kadi yako. Wale wengine wote viongozi wetu wapo hapa na utaratibu utaendelea kuwakabidhi kadi zao. Na ndugu zangu, lazima tuelewe kitu kimoja. CHADEMA mwaka 2018 tulianza mageuzi makubwa ya kidijitali ya kuhakikisha kwamba chama chetu kinajiendesha kidijitali, na ndio tukaja na slogan inayoitwa CHADEMA Digital. CHADEMA tunasonga kidijitali. Moja kati ya maboresho makubwa tuliyoyafanya ni katika muundo wa usajili wa wanachama, utunzaji wa taarifa za wanachama, ulipaji wa ada ya wanachama pamoja na aina ya kadi ya mwanachama. Kadi zetu hizi mnavyoziona zinafanana na kitambulisho cha mpiga kura, zinafanana na kadi ya benki. Huu ndo muundo wa kadi zetu tulionao hivi sasa. Kwa hiyo ukiwa sasa hivi sio tena zile kadi za karatasi karatasi, mvua ikinyesha basi unaanza kuiviringisha na plastiki. Hapana, tuna kadi za kisasa za kidijitali, unasajiliwa hapa, zinatolewa hapa. Lakini tuna kadi za aina za madaraja matano, aina tano za madaraja ya kadi zetu. Hii ni kadi ambayo kila mwanachama anapolipa ada yake ya shilingi 2500 anapatiwa. Unaiona ikiwa na ubora huu, ubora wa kisasa wa mfanano wa kadi ya benki au kadi ya mpiga kura. Tuna kadi nyingine ya shilingi 10,000 kwa mwaka. Hiyo tunaita kadi ya daraja la shaba. Ukilipa shilingi 10,000 tunakupa kadi yako hiyo. Kuna kadi nyingine ya shilingi 25,000 kwa mwaka. Tunaita madini ya fedha au kwa Kiingereza silver. Ukilipa 25,000 unakuwa una kadi yako hiyo. Kuna kadi nyingine ya shilingi 50,000 ni kadi ya daraja la dhahabu, shilingi 50,000 kwa mwaka. Tuna kadi nyingine ya shilingi 100,000 yenye aina ya madini ya platinum. Na kadi ya daraja la mwisho za kawaida za wanachama ni kadi ya madini ya diamond, yani almasi, hiyo ni shilingi 200,000. Lakini pia tuna kadi maalum kwa watu VIP maalum ambayo ni shilingi 500,000, tunaita Tanzanite. Ukilipa hiyo. Sasa kwa nini kadi hizi? Ndugu zangu, hatufanani, lazima tukubaliane, si ndio bana? Na kila mmoja anataka kuonesha kwamba yeye ni mshabiki mkubwa wa CHADEMA kuliko mwingine, si ndio? Hata tukienda msikitini hatufanani, kanisani hatufanani, tukaenda kuangalia mpira haifanani. Ukienda uwanja wa Taifa pale kuangalia gemu ya Simba na Yanga, kuna wale wanaokaa mzunguko, si ndio bana? Wale wa shilingi 3,000 3,000 mzunguko, si ndio? Ambao wale ndo wabishi, ni wengi lakini ndo wabishi, wanabishana, oh, ilikuwa kona sio kona, goal kick sio goal kick. Halafu kuna wale wa VIP, si ndio? Kuna VIP A, VIP B, VIP C. Halafu kuna wale matopu wanaokaa kule juu VVIP, si ndio? Ambao wanalipa shilingi 100,000, 200,000, 300,000 kwenda kuangalia mechi moja. Kadiri unavyolipa daraja la juu ndivyo unavyoonyesha mapenzi yako kwa Yanga au mapenzi yako kwa Simba, si ndio? Kadiri unavyokuwa na jezi ya mwaka huu ya Yanga na jezi ya mwaka jana ya Yanga au ya Simba, ndivyo unavyoonyesha mapenzi yako kwa Yanga au Simba, si ndio? Na CHADEMA ni hivyo hivyo. Wewe unamwambia wewe bwana mshikaji ni mwana CHADEMA, yeye toa kadi yako. Anatoa blue. Wewe unamtolea kitu cha shilingi 25,000, unamwambia unalo la ziada? Ah, sina. Kama napiga saluti mnasonga mbele, si ndio? Ujanja ni huo, sio wa maneno, sawa sawa. Kwa hiyo wataalamu wetu, watu wapo, watawasajili. Lakini jambo kubwa la msingi kuliko yote katika CHADEMA, uwe na kadi ya shilingi 2500 na uwe na kadi ya shilingi 500,000. Wote sisi tunaongozwa na katiba moja, kanuni moja, na wote tunaongozwa na miongozo inayofanana, na wote tunakuwa na haki sawa ndani ya chama. Lakini tunazidiana kama tulivyo wote Simba, lakini mwingine anakaa jukwaa la mzunguko, mwingine VIP, si ndio? Lakini wote ni Simba. Kwa hiyo nitawaomba wale wachache waje, na niwaombe sana viongozi wetu muendelee kusajili watu. Ninamwomba ndugu Moshi Lukungu.
Ndugu Jafet Malema, ndugu Gerard Lugiga, ndugu Galus Damas, ndugu Lamek Kagoma na ndugu Mustafa Khatibu, mje ili muweze kukabidhiwa kadi zenu kama mfano. Lakini mheshimiwa mwenyekiti amesajili wazee wawili hapa, naomba na wenyewe waje. Mwenyekiti mwenyewe amesajili kwa sababu usajili ni kwenye simu yako ya mkononi. Simu yako. Mheshimiwa mwenyekiti anamkabidhi kadi yake, pokea kadi yako. Asante sana. Mwingine.